Pesa tena mnanunua wananchi katika benchi.
Ndio tumeona mpira umecheza, ni mpira mgumu sana leo tumekutana nao Yanga, na Yanga ni timu ambayo katika hii nchi inakamiwa sana vilabu vidogo vidogo, lakini kwa ukubwa tulio nao na ubora tulio nao hakuna timu ambayo inaweza kutuzuia, na tulistahili kupata magoli mawili leo. Goli moja refa ametudhulumu goli letu ya kwamba Yanga ile goli sio halali, na sisi mashabiki wa Yanga hakuna hata shabiki mmoja ambaye analalamika, kwa sababu sisi ni timu kubwa. Ushakuwa timu kubwa Tanzania, ukishajijua wewe ni mkubwa, hata Afrika inakujua. Makosa yani ukidhulumiwa goli moja hatupasi kulalamika. Ndio maana tumetulia, tumeshinda, tumepata point 3. Hiyo ndio furaha ambayo tulionayo sisi. Ingawa tumedhulumiwa, tunaachana nayo hiyo. Tunawaza namna ya kutengeneza paredi letu ambayo litatikisa Afrika nzima, ya namna ya kubeba kombe, namna ya mitaa tutakayopita pale Msimbazi, tupite pale Msimbazi, tukae pale Msimbazi tuoneshe kombe jinsi Yanga tunavyochukua ubingwa. Ni malengo yetu sasa hivi ni hayo tu, kuchukua ubingwa na kutangaza ubingwa na namna ya kufanya tufike mbali klabu bingwa barani Afrika. Ndio malengo yetu.
Wanasema kulalamika ni jadi yenu kwa sababu hata kipindi ambacho mnamaliza mchezo wa Champions League kule ya michezo ya mikubwa kule AFCON, I mean ya CAF Champions League, walisema kwamba goli la Aziz Ki mlikuwa mkilalamika. Kwa hiyo ili pia nalo pia mmelalamika, kwa hiyo ni kawaida yenu.
Sisi hatulalamiki, ila tunasema makosa ambayo yametokea. Kama leo refa akafanya makosa, lakini lazima tuseme ili mechi ijayo aje irekebishe. Hata ile ya CAF Champions League goli ilikuwa nzuri imekataliwa, lazima tuseme, lakini mioyo yetu haipo kwenye kulalamika. Tunatoa taarifa kwamba jamani, hapa ni makosa, msirudie, wajirekebishe. Sisi ni klabu kubwa Tanzania hii, ukiangalia vilabu vikubwa Tanzania, sisi tupo ni Yanga. Ukishakuwa mtu mkubwa, kuna baadhi ya makosa madogo madogo pasi kulalamika. Hiyo sisi tumeachia kina Simba, Mtibwa, Kagera, hivi vilabu vidogo vidogo hapa Tanzania kama Azam ndio wanapaswa kulalamika mambo kama hayo. Sisi Yanga tumeshakuwa kubwa Afrika, tumeshatikisa Afrika, Afrika imeshatikisika kwa sababu ya Yanga. Hatupaswi kulalamika. Sisi kulalamika kwetu hatuwezi, hiyo tumeshavuka hiyo hatua. Hiyo hatua tumeachia kina Simba, wakifungwa wanalalamika, wakifungwa wanamlalamika Mangungu, wakishinda wanampongeza Mohamed Dewji. Hiyo ni wao, sio sisi. Sisi kwa tumeshatoka, hatulalamiki kudhulumiwa. Maana kudhulumiwa kwetu ni tumeshajiweka kwamba tukidhulumiwa sawa, lakini tutapambana, haki yetu haiwezi kupokonywa kirahisi. Leo tumedhulumiwa, leo tumeshinda. Tumeshinda na tunaenda kutangaza ubingwa muda wote sasa hivi. Na tunatafuta namna sasa hivi ya kuandaa paredi kubwa. Tunataka kusaidiwa na jeshi la polisi. Kuna baadhi hapa siku hiyo ifungwe, mjini kote kufungwe, Yanga tutawale peke yetu, sisi Tanzania tutawale peke yetu. Hatutaki tusumbuliwe na mtu yeyote. Tunaruhusu barabara moja tu ifanye kazi, zingine zote zinafungwa kwa ajili ya Yanga tunapita. Tunataka tukae pale Msimbazi kwa muda wa masaa hata 6. Tuoneshe, tutambe kwamba huu ni mara 30 tunabeba ubingwa, mara 30. Wajifunze kutoka kwetu. Ndio tunataka tufanya. Kuanzia wiki hii, wiki ijayo tuko kwenye maandalizi makubwa sana, maandalizi makubwa sana ambayo Afrika nzima hamna aliye kufanya. Tutafanya maajabu hapa Tanzania, tutafanya maajabu makubwa sana sisi kama Yanga. Tutafanya maajabu, tutaonyesha ndugu zetu Simba namna ya kushangilia ubingwa, namna ya kuchukua vikombe mara 30. Mimi sasa hivi hapa nilipo, mimi sasa hivi na miaka 30. Ina maana kwangu ni kama muujiza umetokea mwaka huu. Tutapambana kadri tuwezavyo, tumalize hii shughuli kama wiki mbili tatu hivi zijazo tutangaze ubingwa. Hamna mtu yote anayeweza kutusogeza, kututoa sisi kuchukua ubingwa. Si Azam namba 2, Simba namba 3. Tutajuana wenyewe.
Mtani anakuambia yeye atoa nafasi ya kwanza kwake lazima kwa msimu huu.
Simba gani?
Huyo huyo mnyama.
Simba achukue nafasi ya kwanza.
Ya kwanza tena kilazima.
Mungu wangu. Simba hii?
Hiyo hiyo.
Simba
Wanakuambia futi 15 sio nyingi.
labda kuanzia namba 3 amehesabu 3 inakuwa 1, 2 inakuwa 2, 3 1 inakuwa 3. Labda yeye kutoka namba 3 ameigeuza kuwa inakuwa 1. Hawezi Simba atachukua ubingwa kwa wachezaji gani?
Wanakuambia nafasi ya tatu kwao ni dharau sana na nafasi ya pili ni kupoteza. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ndio inafaa.
Sisi kama Yanga kuhusu namba 1 hiyo vita tumeshamaliza kesi. Kuhusu namba 2 haituhusu. Yeye na Azam watajuana wao wenyewe hiyo. Sasa sisi Yanga tujadili kuhusu mambo ya Simba na Azam. Sisi tumekuwa wajinga. Sisi masuala namba 2 Simba na Azam watajuana wenyewe huko. Sisi tumeshavuka huko. Sisi tuko kwenye malengo ya kwenda kumtoa Al Ahly kule juu kuwa klabu namba 1 Afrika.
Kumtoa nani?
Al Ahly pale juu Afrika. Yanga iwe timu namba 1, iwe klabu namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo sisi kugombana na Simba ni kama tunajishusha hadhi. Sisi sasa hivi ni brand, ni klabu ambayo ina brand kubwa Afrika dadangu. Ni brand kubwa Afrika. Tumemtikisa Mamelodi. Mamelodi kaenda kavuka kwa bahati tu, kwa kubebwa. Kwa hiyo sisi tumeshafika level kubwa, level kubwa, level kubwa tumeshafika. Kwa hiyo namba 1 ni sisi, namba 2 na 3 hiyo haituhusu. Kwanza hatuwezi kuzungumzia masuala hayo sisi.
Hatuwezi kuzungumza namba 2 nane namba 3, hatuwezi, hiyo hadhi sio kweli. Kwanza tunajishusha huko, watajua wao wenyewe. Sisi tunajijua sisi namba 1 Tanzania, miaka 10 mfululizo. 10 mfululizo tutachukua. Hamna anaye kusumbua. Haya namba si namba 1, haya watajua wenyewe. Sisi kwanza Tanzania hatujui vile. Kwanza Simba kwanza timu gani? Sisi hatujui hata Simba. Simba sisi tunajua tumefunga timu zote, hatujui Simba na sisi hatujui timu ya Simba ni nani. Sisi tunajua si wenyewe ndio wafalme wa nchi hii. Si wewe ukiwa timu bora unafungaje nje ndani? Unafunga goli 5, unapigwa 2, unakuwaje bora? Timu bora haiwezi kufunga mara 2. Hata wa Kagera. Leo tumecheza na Kagera. Yani mechi ya kwanza tulitoana sare. Hii ndio timu bora, sio Simba. Wewe unakuwa bora huwezi kufunga mara 2. Si hatuwazungumzi hawa watu. Hawa watu kwanza kuzungumza sisi ni kwetu ni kosa, ni kama dhambi. Yaani kama kwetu ni dhambi kubwa kumzungumzia timu mtu kama huyo Simba, hatumjui kwanza. Sisi tunajua wenyewe. Ndio hivyo.
Hatua ambazo amepigiwa leo mmeanza Kagera Sugar, mechi ijayo amepigiwa na Mtibwa Sugar. Wote ni ndugu walimamiwa. Kwani mmejiandaje kukabiliana na Mtibwa Sugar?
Sisi hatujiandae na Mtibwa Sugar wala nani, wao wajiandae na sisi. Yes, sisi timu yoyote, sisi hatujiandae na timu yoyote.
Sasa hivi hamna hofu yoyote na timu yoyote.
Timu inakuja kucheza na Yanga ndio wao wawe na hofu, ndio wao wajiandae jinsi ya kucheza na Yanga. Bas, khalas imeisha. Sisi sasa hivi kwanza hizo mechi kama hizo hatuziwazi sana. Ni mechi tu kama mazoezi kwetu. Sisi tunawaza namna ya ni kama mazoezi kwetu.
Mechi za aina gani?
Kwao ni mechi, kwetu ni kama mazoezi. Ndio maana hata tukuzulima goli tulalamiki. Sisi malengo sasa, akili yetu sasa hivi inawaza namna ya kumweka Kibu Dennis akae pale, Azike akae hapa Pacome, namna ya kumweka Dube, jinsi ya kutengeneza level kubwa, tuitikise Al Ahly, tukae pale juu top, timu namba 1 barani Afrika, ndio malengo yetu. Sisi vilabu hivi Simba, si Mtibwa, si Azam, si Kagera, Mtibwa, sisi hako hatuwazi huko.
Kama nimesikia ukimtaja Kibu Dennis.
Sasa wewe unafikiri Kibu Dennis anaweza kucheza Simba? Simba yule jamaa ni mchezaji, yule mchezaji mkubwa. Ukimtaja mtu kama Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji bora sana Tanzania, lakini yupo kwenye timu ambayo haina management nzuri, timu ambayo haiwezi kutengeneza wachezaji wazuri. Kibu Dennis akija Yanga atakuwa mchezaji mkubwa sana, mkubwa sana, na sisi Yanga tuna uwezo huo wa kutengeneza mchezaji awe mkubwa Afrika, na tunapambana tumpate Kibu Dennis, tumalize shughuli na ili tumtengeneze awe mkubwa kama alivyo sasa hivi Pacome, kama alivyo Aucho, kama alivyo Diarra, kama alivyo Baka, kama alivyo Job. Tunamtengeneza awe mkubwa. Pale Simba ni mchezaji mzuri, lakini Simba hawawezi kumtengeneza mchezaji awe mkubwa, bali wanamfanya au ukiwa mkubwa unakuwa unaharibia kiwango chako, unakuwa chini. Na sisi tunamtaka yule kijana tufanyie kazi. Kuna kitu anakimisi kule. Sisi tutamtengeneza kwa sababu tuna viongozi wazuri. Una kiongozi kama Engineer Hersi, una Arafat Haji, una Walter Harrison, una watu kama akina Ali Kamwe, watu wanaojua kubrand wachezaji wao. Unataka nini? Hata wewe sasa hivi mfano hata wewe tukupeleke pale Yanga, unakuwa brand kubwa. Afrika yote inakujua. Yaani kule kwa timu zingine hizo ndogo ndogo hizo, unaenda pale na kiwango chako kizuri, kiwango inapotea. Ndio maana hata sasa hivi kule kuna wachezaji wengi wazuri lakini hawapo, wamepotea. Ndio maana sasa hivi vilabu, yani wachezaji wote sasa hivi hata huko Simba wanataka waichezee Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina brand kubwa, inakufanya uwe mkubwa. Yes, ndio hivyo.
Asante.
Asante sana.